Umeamkaje? Salama. Okay. Shu, ameshaamuka. Yuko kupiga deki. Wewe unaamuka, unaweza kuniwekea maji bafuni. So, unasema maji bafuni. Wewe nimekuuliza umeamkaje, umesema salama. Sasa naanzaje kupelekea mtu mzima maji bafuni? Ndoo ile pale, bomba lile, chota maji kaoge. Unaanza kusema oh, mke wangu hajaokoka, hana Yesu, sio mnyenyekevu. Ameokoka kuliko Paulo. Ila umebeba mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Nenda na gwaride lake mpaka mufike. Nasema yote haya, nataka kuziponya ndoa za watu. Nataka familia za watu zipone. Ya kwamba kama mko watu tofauti namna hiyo, anayetuweka sawa ni Yesu mwana wa Mungu akiwa katikati yetu. Yeye ndiye anatupa macho ya rohoni ya kukwambia mke wako yuko namna hii, umeoa namna hii, mume wako yuko namna hii. Ndio maana watu wa Mungu waliookoka hawaziri hovyo. Lakini iko mwanaume mwingine yuko hapa na suruali zao rinazira, mwanaume kabisa na midevu yako. Unaanzaje kuzira kwa mkeo kama sio zezeta? Mwanaume ukiwa kwenye familia, wewe ndio kitabu cha majibu. Wewe lazima uwe na kifua, yakitokea matatizo utatue, utafute njia. Sasa ni wewe unanuna, unazira. Barikiwa. Mama anapika chakula karibu. Hey, maji ya kuoga. Mama anajiuliza, hii nguruwe ili nioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu. Hii nguruwe imekuwaje hii? Imetokea wapi? Mwanaume mzima kabisa unazira kwa mkewe. Njoo kwa Yesu Kristo akunyoshe. Njoo kwa Yesu Kristo akupe akili. Njoo kwa Yesu Kristo. Wenzio tuliookoka hatuziri hovyo. Tuliookoka tuko vizuri. Unatikisa nini kichwa Kaseko? Umeiona Msimbazi, chukua. Ana Kaseko huyu naye. Ah, hii si mpi. Barikiwe sana. Mwanaume mzima unaanzaje kuzira? Kama umekaa karibu na mwanaume muulize, umewahi kuzira kwa mkeo? Mwambie wewe zezeta. Hakuna namna, hatuna lugha nyingine. Najua nikisema hivi kina Ruvinga unasema punguza ukali wa maneno. Kuna watu wengine baba, ukisema maneno ya hekima hawaelewi. Nyundo. Nyundo inashuka mpi, ndio kichwa kinazinduka. Mpi wanasema mtu aliyechukuliwa nani, sijawahi kushuhudia, lakini wanasema aliyechukuliwa msukule ili azinduke. Chapa kofi la kufa mtu. Barikiwe kijana wangu. Chapa kofi pa. Naona ulikuwa unaenda wapi? Sielewi. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji injili ya kofi. Kwamba wewe ni zezeta. Kama una hasira zira ovyo ovyo, unaziraje kwa mkeo? Mwanaume, mke wako akikosea, wewe ndio kichwa cha nyumba, unamwambia kaa hapo. 1 2 3 4, sio sawa. Ganda down, ganda down. Nisamehe. Yameisha. Nyenyuka. Unamkumbatia. Huyo ndio mwanaume. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Huyo ndio wakisema wanaume wanyoshe mikono, anapaswa kunyosha. Unanyoshaje wewe unazira zira hovyo? Unalala na njaa, alafu unasema namkomoa. Anayekomolewa hapo ni nani? Barikiwe kijana wangu. Anayekomolewa hapo ni nani? Unalala na njaa, unapiga miayo usiku kucha, alafu unasema nimemkomoa. Umekomolewa wewe. Chakula umekiacha mezani, anakuja paka anasema, Mungu mwenye neema kubwa kubwa na ndogo. Panya wote wamekimbia, nimepata nyama hapa. Napiga kasahani ka juu, anasema sijawahi kuomba leo, ngoja niombe Baba wa mbinguni. Anakula nyama yote, wewe unabaki unahesabu makanji. Nimemkomoa zezeta mkubwa wewe. Mungu amekuleta hapa ili nizindue kichwa chako. Pokea kofi pwa, upate akili, acha ushamba. Wewe Mungu amekuweka hapo, wewe ameambia wewe ni kichwa. Lakini tatizo umemkataa Yesu. Hekima yote hii utaitoa wapi? Hayupo. Mungu alichofanya ni kuumba.
Wana kazi ya kujikarabati. Ukiona mwingine anaonekana kama mwanakijiji, kajisahau yeye tu. Yeye ndo kajisahau. Nakwambia tukiwagawia laki tano tano wanawake wote tunawaona hawa, warudi kesho, Ngairo atakaribisha wageni. Sasa hebu niambie, wewe unafikiri utapenda wanawake wote? Utaweza? Utaweza wanawake hawa? Huwezi kuwamaliza. Sulemani alikusanya, tulishasema yalimshinda. Tulia na mkeo. Wanawake ni wale wale, tofauti yao ni maumbo ya nje. Hey, uko wasiosa. Mbona wewe unafanya yote hivi? Kufanya na kusema kipi kigumu? Maana mengine haya tukiwasimamisha wazee kina Masaka hawawezi kusema na hekima zao. Kina Masaka saa hizi wanatakiwa tu waseme, oh, vijana wangu msigombane kwenye fellowship, msing'ang'anie vyeo, muheshimiane. Ndio maneno ya kina Masaka. Nyundo, mimi, Mwaweza, Kiomo na wengine ndio tunazishusha. Amen. Sasa pointi yangu ilikuwa ni nini kusema yote haya? Pointi yangu ilikuwa mpe Yesu maisha yako akunyoshe. Mpe Yesu maisha yako anyoshe familia yako, anyoshe ukoo wako, anyoshe maisha yenu, ayanyoshe. Umekaa nje na Yesu alafu unatamani ndoa yako iwe na amani. Umekaa nje na Yesu unatamani ukoo wenu muwe na amani. Umekaa nje na Yesu unatamani fellowship yenu muwe na amani. Utakuwaje na amani kanisa lenu kama Yesu Bwana wa amani umemsukumia nje? Hayo mengine yatakujaje? Mwambie jirani yako simama sasa. Mwambie simama. Simama. Mara polisi wametusamehe tena tusije tukakosea zaidi. Sitaki kurudi huko tena. Nilienda ile mara moja inatosha. Wakija saa hizi nitasema zamu ya Ngairo. Mshike mkono jirani yako. Hebu mtakie mema. Mwambie usiondoke kwenye mkutano. Mwambie nakutakia mema, ufanikiwe katika maisha yako. Ufanikiwe kwenye ndoa yako. Ufanikiwe kwenye familia yako. Umwambie tunataka tukuombee jioni ya leo. Amen, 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 amen. Tulia, tuna dakika mbili tu. Leo hatufanyi mambo mengi zaidi ya maombi tu, kwa muda mfupi watu waende. Najua sasa hivi tenga limetoboka, nikikinga maji najisumbua. Ili ukapate vipande hivi, kamwekee mumeo, kamwekee mkeo, vimunyoshe hapo hapo sebuleni. Leo tunataka tuombe kwa ajili yako. Inamisha kichwa chako. Mchungaji, kabla hujamaliza nataka uniombee. Nataka uniombee hapa. Nimevumilia. Wakati wengine wanaondoka, mimi niko hapa. Nataka uniombee, siondoke hapa bila maombi yako. Na mimi nataka nikuombee mtumishi wa Mungu mahali ulipo. Unayesema ujumbe huu umegusa maisha yangu. Nataka Bwana Yesu ayatawale. Nataka Bwana Yesu atawale ndoa yangu, atawale familia yangu, atawale maisha yangu. Umesema na familia yangu. Nataka Yesu aniweke huru, aniponye, anifanye kiumbe kipya. Na mimi nataka nikuombee jioni ya leo. Usiondoke bila maombi haya. Kama uko tayari unataka maombi haya, Yesu ayabadilishe maisha yako, akufanye kiumbe kipya. Hebu inua mkono wako juu namna hii, unayetamani maombi haya. Unatamani nikuombee? Naona watu wengi wanatamani niwaombee. Mlionyosha mikono, hebu kimbia mbele hapa. Kimbia hapa mbele nifanye maombi haya. Kimbia mbele nifanye maombi haya. Kimbia mara moja. Hata kama hujanyosha mkono, unasema lakini mchungaji, nahitaji maombi yako haya. Tumekusubiri kwa muda mrefu. Tumekuwa tukikuangalia kwenye YouTube na WhatsApp na mitandao. Leo tunakuona live. Tunahitaji maombi haya. Sogea hapa tufanye maombi. Sogea mbele hapa. Nataka niombe kwa ajili ya familia yako. Niombe kwa ajili ya nyumba yako. Niombe kwa ajili ya maisha yako yatabadilika. Ndoa yako itabadilika. Yesu ndiye mwenye kubadilisha ndoa. Yesu ndiye mwenye kubadilisha maisha. Yesu ndiye mwenye kubadilisha maisha yako. Umependa uishi maisha mema, lakini utaishije bila Yesu mbadilisha maisha? Huyo ndiye anapaswa akubadilishe jioni ya leo. Tuombe kwa ajili yako. Tuko tayari kuomba kwa ajili yako. Sogea, Yesu pate nafasi.
Na wote mliopita mbele msisahau tangazo letu ya kwamba kesho tutakuwa na semina na nyie. Wote mliopita hapa mbele na mliokuwa mnapita mbele toka Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka leo hii jioni. Kesho tutakuwa na semina na nyie. Tutakuwa na mafundisho mazuri kwa ajili yenu ili mkulie wokovu, mkulie maisha yenu, mjengwe vizuri, mjue namna ya kuishi vizuri na maisha yenu. Kesho msikose. Tuna semina moja pale Moravian na nyingine hapo KKT. Kama uko upande wa barabara hii hapo KKT. Kama uko upande ule wa ng'ambo ya barabara ile pale Moravian. Mafundisho ni yale yale na walimu wote wanafanana. Wala usiseme kule inawezekana wanajifunza zaidi. Hapana. Tumechukua wa viwango vinavyofanana. Kwa hiyo wala usijali, msikose. Sisi wote tumekulia wokovu kwa mafundisho hayo. Mpaka leo tunahubiri hapa kwa sababu tulihudhuria semina za namna hiyo. Sogea tufanye maombi haya. Na watumishi wa Mungu tuje tunyoshe mikono juu yao tuweze kuwaombea. Muda wetu umeisha sana. Mnaitwa nani nyewe wahudumu? Mjipange hapo nyuma ili muwe vitu viwili, msamaha na uponyaji. Lakini kama kuna wagonjwa wengine waje nyuma yao kule. Waje nyuma yao kule. Wewe ukiwepo hapa, simama tu hapo hapo, tutakuombea vyote kwa wakati mmoja. Lakini kama kuna wagonjwa ambao wao hawahitaji kuokoka, ni magonjwa tu, wao watakuwa nyuma yako. Kuna mstari utawatenganisha hapo. Kuna mstari utawatenganisha, maana muda wetu umeisha.
Tunatamani sana Mungu ape neema ya kusimama katika wokovu huu. Sema na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimesogea mbele zako. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, maisha yangu yote yako mikononi mwako. Nimesogea kwako, naomba unisamehe, naomba unitakase, unioshe kabisa kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika bure msalabani kwa ajili yangu mimi. Nimefungua moyo wangu, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu tangu leo hii na siku zote za maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Ninakiri kwa kinywa changu, wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu. Nitakushuhudia siku zote za maisha yangu.